Tumeona tukio moja, tukio zuri kabisa la kupongezwa, la kufurahia, la Zuchu kumzawadia ANJELLA gari. Zuchu, hongera kwa kuonyesha love, pendo. Unajua mimi msanii kama Zuchu namsikilizaka sana speech zake, anavyoongea, anavyowasilisha majambo. Ni msanii ambaye uongo mbaya. Yaani kuna namna fulani anaonekana kama msanii ambaye ana huruma sana. Ana roho ya kusaidia. Sio mara moja. Ukija kuangalia how ANJELLA na Zuchu wana mahusiano gani? Kwani msanii wa kike ni Zuchu peke yake? No. Why? Yeye yuko open. Anaomba wadau wajitokeze, mashabiki, yeye atachangia. Hajasema mimi nitamtibu, nitakuwa miongoni mwa watu watakaochangia pesa ya kwenda kumtibu ANJELLA. Sio kila mtu anajaliwa hiyo roho. Hii lazima tulizungumze kwa sababu ya love, upendo. Unajua vitu vingine, kuwa na upendo kumsaidia mtu sio mpaka akufanyie kitu fulani. Wala huko mimi kabisa nilivyoelewa dhumuni la Zuchu, watu wanasema anafanya kwa sababu ya kumkomoa Harmonize. No, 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 no. No. Harmonize amefanya kwa nafasi yake. Yes. Kwani bila Harmonize tungemjua ANJELLA? No. Hell no. Bila Harmonize tusingemjua ANJELLA. Harmonize kafanya kwa nafasi yake. Yaani hapo alikokuja kushika Zuchu kuendelea na watu wengine, Harmonize ndo kamtoa mpaka hapo alipofika. Ulimlipa Harmonize yote hayo? Ulimchangia? Hakuomba mchango kwa mtu yoyote. Kwa msije mkaanza kusema eti Zuchu anafanya kukomoa eti kumuonyesha Harmonize. No. Na tena ANJELLA kama hatakuwa na shukrani na Harmonize, atakuwa na matatizo yake. Yeye atakuwa na matatizo yake. Sisi tumemfahamu ANJELLA kupitia Harmonize. Hakuna mtu alimshurutisha Harmonize kamuomba nenda msaidia ANJELLA. Hakuna. Leo hii ANJELLA na jina kwenye game ya Bongo Flava kupitia Harmonize. So Harmonize kafanya kwa nafasi yake. Tena upendo mkubwa sana. Mimi naamini, kwani Zuchu, wasanii wangapi wanaimba nyimbo za Zuchu? Wasichana vijana wangapi wanaimba nyimbo za Zuchu? Au za msanii au Ally Kiba, Diamond, Ray Vanny, wangapi? Ulishawahi kusikia akasema mimi nataka kumsaidia mtu fulani kwa sababu nimemuona anaimba vizuri? Kutoka mtaani hakuna. Ila Harmonize alijitoa kwamba amemuona ANJELLA anaimba vizuri mtaani, mitandaoni, akasema mimi namhitaji huyu dada. I think alifanya cover ya wimbo Harmonize. Namhitaji huyu dada nimsaidie. Na alimsaidia, na wote ni mashahidi. Mpaka hapa alipo ni kwa sababu ya Harmonize. Kupishana Harmonize kuacha kufanya naye kazi ni mipango tu ya kazi. Zuchu kaamua yeye kumsaidia. Ni jambo zuri kabisa, mimi nampongeza Zuchu. Love, upendo. Nimesikiliza wanasema kwamba Zuchu kasema ANJELLA na namba yake na wapo kwenye mpango wa kolabo. So kiangalia ina maana ni mazungumzo ambayo yapo ya muda. Ina maana mtu kaamua kumsaidia binti mwenzake. Kuamua kumsaidia binti mwenzio, hiyo ni malipo ya Mungu. Mungu ndo atakulipa wewe. Imagine kolabo ya ANJELLA itoke na Zuchu. Mimi nimefurahishwa sana na Zuchu. Kwa sababu gani? Mwanzoni wakati ANJELLA anatoka, watu wengi walikuwa wanasambaza ho, ANJELLA kaletwa kuja kushindana na Zuchu. Si mnakumbuka? Lakini huyo binti wala hakuyaweka hayo kwamba aliletwa kama mshindani wangu, siwezi kumsaidia. Hiyo kafuta hiyo. Watu wachache sana. Leo hii yule yule anaamua kumsaidia mtu ambaye aliletwa kwa ajili ya kuja kushindana naye, na tena anampa nafasi ya kufanya naye kolabo. Nafasi ya kufanya naye kolabo. Zuchu currently ndio msanii bora wa kike Tanzania. Hiyo ni kweli, hakuna ubishi. Achana na msanii bora wa kike, ni msanii pendwa, iwe kwa upande wa wanaume, kwa upande wa wanawake, kwa kila jinsia Zuchu ni msanii pendwa. Hizo ni blessing. Unapobarikiwa kitu ukatoa kwa ajili ya kumsaidia mtu mwenye matatizo, blessing. Mimi nasema Zuchu, katika kitu ambacho umefanya, hiyo ni malipo ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuitengeneza career ya ANJELLA ni kolabo. Mimi na uhakika kabisa itamlipa, itaendelea kumlipa maisha yake yote. Gari umempa zawadi ya gari, yes.
Lazima tukupongeze, na watu wenye roho nzuri wanakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, malipo utayapata. Katika kitu usimesa kumpa yule binti kolabo. ANJELLA ni bonge moja la msanii. Bonge moja la msanii. Support. Support ndio hana. Support inamaanisha pesa. Yes. Uwezo wa kuinvesti. Kitu pekee ambacho kitakuja kumbeba ANJELLA ni kolabo na Zuchu. Hiyo ndio itamfungulia milango zaidi. Hiyo ndio itakuwa na uwezo at least apate show za kwenda kufanya mikoani. Hiyo ndio itampa at least hata shows aenda kufanya hata kwenye hizi festivals. Na mimi na uhakika kabisa kupitia Zuchu huenda tukaja kumuona ANJELLA anazunguka kwenye tamasha la Wasafi Festival. Who knows? Inashindikana nini? Zuchu yeye yuko pale kwa sababu kuna watu walijitoa kumsaidia, na yeye lazima apate mtu amshike mkono amsaidie. Aseme mimi nilimchukua ANJELLA hapa alipoachwa na Harmonize. Harmonize alisaidia kwa level yake kafika hapa, mimi namchukua nafika hapa. Unajua kufanya kazi na msanii wa kike, mimi simlaumu sana Harmonize kabisa. Huwa simlaumu sana Harmonize. Hakuna kazi ngumu kama kufanya kazi na msanii wa kike. Mimi nawaambia hakuna kazi ngumu kama hiyo. Na ndio maana Simba yeye aliamua kabisa Zuchu awe mpenzi wake, kwa sababu kwanza atakuwa na uwezo wa kumcontrol. Ngumu sana kumcontrol msanii wa kike. Yuko na mahusiano yake, wewe uko na mahusiano yako, alafu unafanya naye kazi, ni ngumu sana. Na mimi na uhakika kabisa kuna sehemu tu Harmonize alishindwa. Sasa kwenda kusaidiwa na msanii mwenzie wa kike, hapo wataelewana lugha. Lugha zitaelewana, wataelewana vizuri kabisa. Kwa hiyo kiukweli mimi nimpongeze sana Zuchu. Hongera sana Zura kwa sababu umeonyesha roho ya kipekee sana. Wasanii wengi Tanzania, watu wengi wana uwezo Tanzania, hawakujitoa kwenda kumsaidia. Wako kimya, hawakujitoa, na wakati walikuwa wanajua kabisa yule binti alikuwa analalamika kuhusu swala lake la mguu. Mguu una tatizo. Harmonize alisema ataenda kumsaidia, lakini naamini kabisa kuna sehemu alishindwa kwenda kumsaidia kutokana na labda mazingira alionayo. Harmonize alieleza kwa upande wake nini ambacho kilimkwamisha kushindwa kwenda kumsaidia. Na watu ni wengi, wadau ni wengi, wana pesa zao, wao ni kulalamika tu. Chukua jukumu, msaidie. Mimi na uhakika hakuna mtu ambaye hana malengo ya kufanikiwa kwenye kazi anayoifanya. Kila mtu ana ndoto ya kufanikiwa. Kila mtu ana ndoto ya kuwa mkubwa, kutengeneza pesa, kufanya nini. Hata ANJELLA ana ndoto awe mzima, aimbe mziki vizuri. Ana ndoto hizo. Hizo ndoto anazo. Atafikiaje ndoto? Lazima kuna watu wamshike mkono. Kwenye haya maisha yoyote aliyofanikiwa kuna mtu alimshika mkono. Ndio ilivyo kwenye maisha. Yaani ukimwona mtu kafanikiwa, jua kuna mtu alimshika mkono. Haiendagi from nowhere. Ukimwona mtu katoboa kwenye haya maisha, jua kuna mtu huko nyuma kamshika mkono, bwana pita njia hii. Ndio ilivyo. ANJELLA tumemjua kupitia mkono wa Harmonize. Hapa Zuchu anaendeleza kumsaidia na anampa kolabo. Hakuna ubaya kabisa. Shauri sana my sister Zuchu. Hiyo Mungu sasa atakulipa. Na kitu pekee cha kumshauri ANJELLA, aangalie tu watu wanavyojitoa kwa sababu yake, na yeye ajust ku play part yake. Play part yako kama msanii. Watu wanavyojitoa hivyo wanakusaidia, jua watu wanakupenda. Wewe una play part gani? Pambana.